Utakumbuka moja kati ya albamu ambayo ilimletea mafanikio makubwa sana msanii kutokea Konde Gang Harmonize ni albamu yake ya Afro East ambayo ilimweka kwenye ramani nzuri sana ya muziki Afrika, lakini pia kumpeleka kimataifa zaidi ikiwa na kolabo kubwa za wasanii mbalimbali kutokea barani Afrika. Lakini pia Harmonize hakuishia hapo na ameendelea na mambo mengi sana, movement kibao, harakati nyingi kuhusiana na Afro East, na sasa hivi amekuja na Afro East Carnival ambapo hii hapa ni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize ametujuza mashabiki wake kwamba tarehe 29 ya mwezi huu wa tano pale Uhuru Stadium anaenda kukiwasha ama anaenda kufanya bonge moja la show ambayo ameipa jina la Afro East Carnival na itakuwa kwa kiingilio cha shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kupitia Instagram account yake Harmonize_TZ ameweza kuposti cover ya namna ambavyo tamasha hilo litakuwa, lakini pia ameambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Ameandika kwamba kuujaza huu uwanja ni zaidi ya ndoto ya kijana yeyote yule. Nilitamani sana muda huu niwe na share picha tofauti tofauti za wasanii wenzangu watakaoshiriki Afro East Carnival, lakini naona haina haja. Huu ni wakati wa Konde Gang FC mtaani huko kutamba na kuwaringishia nguvu ya chama lenu Konde Gang. Ni wakati wa kuringishia nguvu ya mashabiki zangu mtaani. Hakuna jina litakalotajwa kuelekea tarehe 29 mwezi wa tano pale Uhuru Stadium zaidi ya Konde Boy, Ticha, Jeshi, Tembo, Bakhresa. Amekwambia kwa kiingilio cha shilingi 3,000 tu tunajaza uwanja wote kwenye majukwaa. Tahadhari, hakutokuwa na zile za kusimama kwenye nyasi. Umeona bana, eh? Stage inaweza kuwa katikati ya uwanja kwa asilimia kubwa. Maana yake yakijaa majukwaa hakuna atakaye ruhusiwa kuingia tena. Ukisikia tiketi zimetolewa, wahi kununua mapema. Kiingilio chenyewe nadhani unakiona. Everybody I know, kwambia everybody know music. Will be surprised. We unahisi nani na nani hata iweje hawawezi kosa? Akawatag pale CKVR akasema endelea pia kusikiliza moja kati ya watu ambao wako katika kuandaa tamasha hili au unaweza nikasema masponsa. Lakini pia nimepita kwenye baadhi ya comment za wadau kuweza kuona namna gani ambavyo wameipokea taarifa hii. Kwenye comment anaitwa official_mtani, yeye amecomment akaandika Kajala asikose bro. Yes. Mwingine anaitwa winnie.paulo.3910 akasema tu he, sasa 3,000. Mwingine akasema, mwingine anaitwa Davi_Kausal, yeye amecomment Konde akaweka emoji za moto kuashiria kwamba amependa. Oh yeah, mwingine anaitwa nani? Mwingine anasema John Magari Kahama, sisi kama Konde Gang, akaweka alama za moto. Mwingine anaitwa Sabato_shop, yeye amekohoa koh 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 jeshi. Yes. Ila pia comment nyingine ni ya huyu hapa ambaye anaitwa Vanadium_TZ ameandika Harmonize umepona kikohozi kaka au hainihusu, akiashiria kucheka. Hayo ni baadhi tu ya makomenti ambayo yapo kwenye hii peji ya Harmonize kwa vile ambavyo wameipokea na taarifa hii wenyewe kuelekea tarehe 29 mwezi wa tano ambapo Konde Gang, Konde Boy, Jeshi, Harmonize anaenda kuperform Uhuru Stadium kwenye tamasha la Afro East Carnival, na wasanii kibao tu watakuwepo. Sijui wewe ni list ya wasanii gani ambao tayari unaamini kabisa kwamba hawatakosekana. Niambie kwenye upande wa comment hapa. Andika msanii ambaye unahisi kabisa kwamba hawezi kukosekana kwenye hii show ama hili tamasha la Afro East Carnival. Mimi naitwa Inki Murano, naendelea kukusogezea update zote kupitia Mnazi TV. Subscribe, like, lakini pia usahau kushare hizi comment, hizi habari zote ambazo zinakujia humu.